Chawa. Nachotaka ni kuwa nawe siku zote na miaka yote, rangi yako kama chungwa we inaonifanya paka mimi. Yeah.
What a vocal cousin, so talented ila bado underrated. Baada ya jana kupiga story na Ibra Nation na feedback nimepewa mrejesho mzuri sana, kwa sababu kuna mdau mmoja hivi sio wa kinyonge, miamala mingi sana mpaka Chenchi alimtagi brother Dula pale akamwambia why not, udogo akanitafuta, tukaendelea kufanya biashara na akafika mbali zaidi. Sasa ladies and gentlemen, leo what a day, niko na jamaa ambaye ni generation kama sio ya tatu basi ya pili kwa waimba RnB katika industry ya Bongo Flava. Walianza mablonzo akina Mr Paul na wengine nani wengine walianza kuimba RnB miaka ya 90.
Akili Tribe.
Akili the Tribe. Wale washikaji waliimbaga nani kwamba penzi letu litabaki pale pale na kupenda.
Yeah. Yeah.
Wako wapi wale jamaa?
Ah, jamaa sasa hivi kila mtu anafanya issue zake. Kwa mfano Ibra yule yuko Dubai, alafu kuna kina J4, kila mtu anafanya issue zake, lakini kwa group lile tayari ambalo lishakuwa limesambaratika.
Walikuwa talented sana hao jamaa. Cousin, we kama umezaliwa miaka fulani hivi ya WhatsApp, Facebook pamoja na Instagram, huwezi kuwajua hao jamaa. Hivi baada ya Akili the Tribe, Mr Paul, generation gani nyingine ilikuja RnB?
Ah, kuanzia pale
Banana. Banana Masiga.
Banana na Masiga ilikuwa kipindi hiko cha kina Akili Tribe, Soul in Faith ambayo ilikuwa ndio sisi. Kulikuwa kina Mr Paul pamoja na kipindi kile Lady Jaydee ndio anapiga Unique Sisters ya ndio kilikuwa kipindi hicho, lakini baada ya hapo katika makundi ya RnB kulikuwa hakuna tena, kwa kila mtu akawa anakuja solo artist kwa kupiga kibongo flavor mwenyewe anavyojua.
Unique Sisters. Wow. Leo ni story na ngoma kidogo. Hao ni wasanii ambao wana vipaji lakini sio underrated kama hawafiki sehemu ambazo wanatakiwa wafike. Umetubless na hiyo hapo rangi ya chungwa au nachotaka ni kuwa nawe. Alafu kuna sehemu moja sio ni bridge sio nini ile. Kwa sehemu moja hivi inaamsha sana hivi.
Unasononesha, unasononesha, unasikitisha pale unapopiga vazi lako la kangaia, ani moyoni mwangu mimi sina raha, ninapokukosa mimi huwa na data.
Ehe, Lego. Pale unapopiga mwangu mimi sina raha. Ni huwa na data.
Yeah.
Kazi hiyo ni hit moja kubwa sana, imeenda viral sana, na nikwambie tu moja ya nyimbo ambazo Ushuani Masaki kwa maimam anazikubali ni hiyo ngoma ya Ismail. Nimemtafuta leo, baadaye najua mamake Big Chawa atakuwa na smile sana. Ismail, una talent kubwa sana, muda mrefu unajua kuandika, unajua kuimba, unajua kila kitu wewe jamaa. Yaani inabidi uwepo pale.
Ndio, kweli.
Brother yako Banana ana the same flavor kama yako, amefika mbali sana.
Yeah, ndio.
Nini kimekublock hujafika kule Ismail?
Ah, unajua nadhani naweza nikasema kwamba unajua kila mtu, mimi naamini kwamba kila mtu ana wakati wake. Unaona, mimi naamini hicho kwamba kila mtu ana wakati wake. Na kiheshima nimepata heshima kwa alika mbalimbali. Umeona, unajua kuna mchezo afu kuna nyota wa mchezo. Kwa hiyo pia mimi naamini kwamba kuna siku tu itafika kwamba Ismail atakuwa Ismail pale anapopataka. Lakini sasa hivi pia ndio naomba sijakata tamaa bado, na muziki bado naendelea nao. Kama sasa hivi niko live. Unajua Banana Zorro na mimi, Banana Zorro alianza kitambo sana kabla sisi Soul in Faith. Sisi tuliwakuta Bila VM na kipindiko Bila VM walikuwa na Akili the Tribe. Unaona? Kwa hiyo sisi tuliwakuta Bila VM. Kwa hiyo Banana Zorro alikuwa na support kubwa sana mzee Zahiri katika kuandika, katika show zingine ambazo, kwa hiyo bahati nzuri kulikuwa na mkurugenzi mmoja na mhifadhi kwa jina katika redio fulani, wakamuona Banana Zorro na Bila VM. Kwa hiyo akawachukua. Kwa hiyo kipindi kile sisi tulikuwa tuna survive, lakini tulikuwa tuna manager ambaye anayeweza kutupeleka sehemu fulani kwenda nyingine. Lakini tulijitahidi kutokukata tamaa, tukaenda, watu wakajua kwa nyimbo ile yetu ya kwanza, niwe nawe, niwe nawe, penzi lako la thamani.
Nawe niwe nawe lako thamani lenye wingi wala hao.
Yeah. Kwa hiyo watu walitujua.
Na niko bize ile, uko bize wingi
Yeah, kuna mambo mengi mi nilikufanyia we mpenzi wangu, lakini kuna kitu kimoja umesahau.
hao
Naona vitu kama hivyo. Kwa hiyo nyimbo tulimshikisha Piggy Black kipindi kile. Na tulijitahidi.
B1 Black. Sasa kabla story hizo, Hebu watishie kwanza, kuna watu fulani hivi rika fulani unajua labda unakuja kupitia Nzela tu. Wapige ile sauti yako kwenye Nzela ile.
Zera dada yangu rudi nyumbani, sisi tunakutafuta, nipo hapa na mjomba yetu Nzera, Nzera, tumezaliwa wawili Nzera.
Bani. Nzela. Nzela. Ile line naikubali sana. Yaani unamwambia kabisa, yani Nzela tumezaliwa wawili tu.
Yeah.
Jua mama unampa tabu.
Yeah, we miss you Nzera, where are you, mama? Nzera, we miss you Nzera, where are you, mama? Nzera, oh Nzera, oh Nzera.
Oh, Nzela.
Yeah, vitu kama hivyo.
Kazi umesikia sauti ya mshikaji anapanda hivyo juu. Na sasa hizi ni kwamba nimekuta ni Ismail ndo ametoka kuamka.
Yeah.
Yaani ndo kabisa siku yake ndo inaanza, ameona notification pale. Tin tin, Big Chawa started following you. Lakini ametoa vocal kama hiyo hapo. Wasanii wa saizi wanalalamikiwa hawajui kuimba live, hawajui kuandika, unaandika lyrics ziko uchi sana. Wewe sijui unanimaliza sijui makitandani una
Mimi kwanza ni mpenzi mzuri sana wa nyimbo za zamani. Mimi nyimbo zangu nyingi kwanza zimedumu. Unaona, kuna nyimbo kama hiyo ninachotaka, kuna ile kwa mfano ukiangalia Nzela hadi leo imedumu. Kuna hivi ni lini ombi langu tajibiwa.
What a song. Naomba kwa Mola. Hebu apige ile kwanza.
Kwa Mola usiku kucha, jibu likija lije jibu la furaha.
Cha.
Naomba kwa Mola usiku kucha, jibu likija lije jibu la furaha. Hivi ni lini ombi langu litajibiwa? Kwa hiyo vitu kama hivyo, unaona? Kwa hiyo
Hebu anza verse kabisa bwana. Unajua kwa madogo bwana pua huko analialia, hajui kwamba wewe jamani ni
naomba wapendwa wazazi, najua ndiye wake walezi, mimi na binti yenu tumependana muda mrefu tumeridhiana, na isitoshe tumeahidiana, siku ikifika tutaoana, chonde chonde ombi langu msilipu.
zi. Isitoshe aidiana. One.
Unaona, kwa hiyo mtu anatumia anatumia paka njia za kusema chonde chonde, unajua mtu.
Oh.
Kwa hiyo mtu kutumia neno chonde chonde, huyu binti yenu unajua yani tumeridhiana, unajua. Kwa hiyo watu wachache sana wanatumia hayo maneno tumeridhiana, chonde.
Au kwa sehemu moja unasema kwamba sijui kila siku anamsubiri mjomba nani kutoka wapi? Ikisema. Unasema?
Na hata barua iliandikwa ikaja kwenu nadhani ilifika, na isitoshe
Pika. Mama naye anasema anasubiri mjomba nani si kutoka?
Anaona anasema anasubiri mjomba kutoka Bagamoyo Msasa, na baba mkwe naye anamsubiri shangazi kutoka Rufiji Muhoro.
So,
Unajua mikoa yote ni ya kwangu.
Madogo haandiki maneno kama hayo yenye thamani.
Unajua labda tuseme ni uvivu tu, na pia unajua mimi live imenifundisha sana live. Kwa mfano kwenye live pale mimi niko na Banana Zorro pale kwenye live. Pia nipo na Mrisho Mpoto, unaona. Kwa hiyo Banana Zorro pale kuna mpiga gitaa anaitwa Maneno Vuruge. Kwa hiyo ni mpiga gitaa mmoja wa zamani sana, kama nakumbuka kaka zake wengi wako Msondongoma, Sikinde na. Kwa hiyo nimejua vitu vingi, unajua sasa hivi pia kuwa na watu wazima kama hao imenifanya niandike lyrics nzuri, na nimefanya hata nikiingia studio nichukue watu gani wa kwenda kunipigia zile nyimbo. Producer siku hiyo anakuwa na kazi yani pale. Kwa hiyo producer anakuwa anaelekezwa kufanya labda mixing au nini.
Wow, so blessed. Tunakujali sana Ismail.
Asante sana.
Hebu tu bless pia naye na chorus moja uliyomfanyia Mrisho Mpoto, zile chorus zako kali. Moja tu ambayo ile hit kali.
Nyosha kidole Adela, sina nia mbaya ya kukurudisha darasani.
Sani.
Nyosha kidole Adela, sina nia mbaya ya Baba kaja na swali, mama kanipa jibu, ili niulize swali, swali.
Swali.
Asanteni kwa kuja marafiki, asanteni kwa kuja East Africa Radio.
Big Chawa. Kwa kumalizia sasa Ismail. Achana ngoma zako zote, sijui msamaha, niko busy huko na Soul and Faith, sijui hapo nini nini, achana nazo. Ngoma yangu ambayo ya kwako ni Ushoni Most Wanted. Ukitoa ile jibu, kuna ngoma bado uko na yeye kuona kila mara ukiwa na MB beat, hebu do some kwa kuaga.
Naamini kwamba binadamu hujichunga mwenyewe, siwezi chunga na kushikana shikana kama ng'ombe. Si uliniambia mwenyewe kwamba upo nami au upo naye, sasa inakuwaje unachati naye every day usiku wa manane?
Yewe naye naye manane ma
Naogopa mama, maradhi ni mengi mami, nione huruma mama, kwa jinsi ninavyokupenda nimeshatambua moyoni mwangu kuna leo na kuna kesho, mapenzi yake si kama yangu.
penda kesho yangu.
Yeah.
Ah, Mr. Cross bado huko na yeye.
Bado upo na ye, najua kila kitu nacho wewe na ye, mnakunywa mnasmoke mnalewa.
Ah. What a day cousin. So talented, ni wasanii ambao wako talented sana ila unaona kabisa au ni gundu Ismail.
Ah, no, no, hamna, hamna, hamna.
Yeah. Bwana tushaanza na Beka Ibrazama, Ibra Nation, Ismail, kesho guess what? Ladies and gentlemen atakuwa nani?
Yeah.
Unashangaa Kiba. King Kiba anakuwa kwenye wasanii ambao underrated.
Big Chawa niko Kundi.
Jamani. Cousin, usinitagi.
Yeah. Siwezi kukosa kabisa, mtu akizima redio ni vita. Nachokipata fulu ni bata. Planet Bongo. Kama mjanja wezi kukosa. Planet Bongo. Tega sikio kimeshawaka. Planet Bongo. Na kinapendwa na kidadika. Planet Bongo.